Karibu tuzungumze maisha na COK TV. Na mtazamaji wa COK TV, kama ndo kwanza unawasha simu yako na kuitazama COK TV COK, kipindi hewani ni Tuzungumze Maisha na COK TV. Nilikuwa lakini bado nitaendelea kuwa naye, sijamalizana naye MC Oswald Bland na jambo lake la Ngara Star Search. Uongozi unasema nini? Hapa nipo na Bwana Steven Mtakasimba. Yeye ni afisa tarafa wa Rulenge. Anazungumzia vipi jambo hili? Ofisini kumekuwaje? Amewaingiaje huyo MC Oswald mpaka wamekubali? Nipo naye hapa. Nikukumbushe tu usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, lakini pia kugonga alama ya kengele ili uweze kuwa wa kwanza kupokea taarifa zote ambazo tunazituma kupitia YouTube channel yetu COK COK TV. Karibu. Wewe kama mwakilishi uizungumzie uongozi mzima wa Rulenge na hata wilaya ya Ngara kwa ujumla. Yes. Umepokeaje jambo hili?
Asante sana. Mimi kwa majina naitwa Steven Mtakasimba, ni afisa tarafa, tarafa ya Rulenge, wilayani Ngara. Jambo la Oswald, MC Oswald Brand, tumelipokea kwa mikono miwili. Tunaona na nia njema, nia ya dhati ya kutaka kuwafungulia vijana maisha. Anawafungulia nuru ya maisha. Tunaamini usanii ikiwa ni kucheza, kuimba, ni mojawapo ya ajira, kama kauli mbiu yake anavyosema, kipaji chako ajira yako. Sisi tumeipokea kwa mikono miwili kama wakazi wa tarafa ya Rulenge na wananchi wa tarafa ya Rulenge. Tunawakaribisha wananchi kutoka tarafa nyinginezo zote zinazounga wilaya yetu ya Ngara. Karibuni sana. Rulenge ni sehemu sahihi, Rulenge ni sehemu salama. Mje kuonyesha vipaji vyenu, mje kujitangaza. Asante sana.
Naam. Nina swali moja tu kwako, nisikuchoshe sana kwa sababu jambo linamhusika na tayari amekwisha kuelezea. Unawaambia vipi wazazi wenye watoto wao wenye vipaji na wako huko nyumbani? Nikizungumzia ambao tayari wamemaliza masomo, hawako mashuleni, sio kwamba wamemaliza kwamba hawakupata kuendelea au wapo wanafanya kazi ndogo ndogo. Unawaambiaje wazazi?
Wazazi kwa ujumla pamoja na walezi, sisi tunawaambia wawaache vijana waje kupambania kesho yao. Tunaamini vijana wapo, na ili shindano limeonyesha tayari vigezo kuonyesha ni miaka 18 na kuendelea. Hata vile vile wazee wetu, kuna wazee na miaka 50, 60, wana kipaji cha kuimba, wana kipaji cha kucheza, waje kuonyesha vijana wetu wapo katika mikono salama, waamini katika hilo, na vile vile hamna vitendo vyovyote viovu ambavyo tunaamini vinaweza vikachukua nafasi katika kipindi chochote. Waje kujitangaza, waje kuangalia maisha yanafungukaje. Unaweza ukafeli maisha ya shule, maisha ya darasani, lakini maisha ya mtaani, maisha ya kuimba, maisha ya kucheza, unaweza ukapitia huku ukatoboa. Tunaamini sio wote ambao wasanii wakubwa tunaona leo hii kwenye TV, vyombo vikubwa vya matangazo, sio kama wote walikaa darasani, hapana. Wengine walipitia fursa hizi hizi za matangazo, matamasha makubwa, wakafanikiwa, wakatoka. Na sisi tunaamini tu ili zoezi litatupunguzia hata wahalifu. Vijana wataajiriwa. Ajira sasa hivi zimekuwa kidogo ni changamoto, lakini hii ni mojawapo ya ajira. Kuna shughuli mbalimbali, kuna matamasha makubwa, tunaamini wataingia huko watakaofanikiwa. Sisi tunaombea kila la heri.
Shukran sana. Huyo ni Steven Mtakasimba, afisa tarafa Rulenge. Tupate mapumziko mafupi kutoka studio, tukirudi nimalizane na MC Oswald Bland, lakini pia kuna watu wengine ambao siwataji kwa sasa ili usizime data yako kuhofia MB kuisha. Wapo wengine, kama ndo kwanza unafungulia YouTube channel yako, hii ni COK TV na kipindi ni Tuzungumze Maisha na COK TV. Mimi ni Miski Abubakari. Karibu tuzungumze maisha na COK TV.
Nimefanya nyimbo lakini sijafanikiwa kutoa video, lakini nyimbo zipo nyingi sana. Hivyo sasa nitafurahi kushiriki shindano hili
Na umejipangaje?
na nyie mtakuwa.
Umejipangaje kwa sababu wanaokuja ni wengi sana na hatujui wamejipanga vipi. Wewe unazungumziaje kwanza upande huu, umejipanga vipi?
Bwana, tumejipanga vizuri. Kusema kwetu tumejipanga vizuri kwa Rulenge. Hao ambao watakuja watatukuta hapa. Kwa hiyo sisi ni wazawa. Wao watakuja, isitoshe watakuwa wamefika wamechoka. Sisi hatutakuwa tumechoka, sio? Kwa hiyo sisi tumejipanga vizuri, watatukuta wamba hapa tu.
Ndio, sawa sawa.
Tumechill.
Mwana mwingine hapa, jina lako ni nani?
Mi naitwa Andrea John Kifoka, kwa jina la mziki naitwa Over Music.
Over Music.
Yeah.
Kwa hiyo ni music yani over.
Over music.
Na wewe umejipanga vipi na imekupelekea ni kitu gani kimekushawishi mpaka kuingia kwenye haya mashindano?
Kwanza nimeyapenda haya mashindano. Kiukweli nimeyapenda na ndo maana nimefanya kila jitihada niweze kushiriki. Namshukuru pia ndugu yangu Oswald kwa kuandaa mashindano haya. Na mimi amefanya vizuri kwenye kata yetu ya Rulenge. Ya, nipo tayari kupambana na mwisho wa siku niweze kuibuka mshindi.
Unajikubali utakuwa wa kwanza, wa pili au wa tatu?
Mungu ndo anasaidia.
Ndio, Mungu anasaidia, lakini Mungu anabariki mipango ya mtu.
Ni kweli.
Vionjo kidogo.
Hello mama, nimeona kidogo nikupigie, nisikilize kwanza. Na machache nataka kukwambia, maisha yangu doro, ila sitachoka kukutafutia mama, nikipata maukoto nitajua ni nini cha kufanyia mama.
Ewa.
Najua hauchoki kuniombea mama, tena natambua umenitunza tumboni mwako mama. Najua hauchoki kuniombea mama, tena natambua umenitunza tumboni mwako mama. Kwa hiyo mama yangu.
Basi inatosha, asante sana. Basi mwanzoni kipindi unaanza mimi nikajua mama mwingine, kumbe mama mzazi.
Asante. Hapana, mamangu mzazi.
Hapo ndo nimeelewa baadaye. Kumbe ningesema tuachie hapo tungeharibu hondo. Mwingine hapa naye, kwanza hujajitambulisha kwa majina yako ya wewe ni nani, afu una jina la official unatumia jina gani?
Yeah, jina ambalo natumiaga mtaani wananitaga Dastan, lakini jina la kisanii natumiaga Daswaga. Ukipenda unaweza Daswaga.
Daswaga. Yes. Hem, tupe swaga zako nayo tusikie.
Yeah. Yeah. Special for you, no stress. Umenifanya niwe crazy. Kukuacha siwezi, kwa wengine siendi. Umenibamba kishenzi. We, kukuacha siwezi. Furaha yako furaha yangu, uwepo wako uwepo wangu, pale nilipo kivuli changu ni wewe, kwenye penzi lako ni kama hivyo.
Ewe. I say, asante sana, asante sana. Kwa kweli washiriki wengine mnaotarajia kuchukua fomu hivi karibuni au ambao tayari imechukua, mjipange.
So watatukuta.
Kwa sababu naona watu wamedhamiria na wamejipanga haswa haswa. Kwa huko ulikofanya mazoezi sana, kunywa maji mengi, vuta hewa ya kutosha. Unajua kuna ile hewa ya kuvuta, tunataka sauti za kutokea tumboni. Kwa hiyo inabidi wajipange sana. Lakini bila kusahau nipo naye mtu mmoja hapa, naye ajitambulishe, ni nani na kwa nini tupo naye hapa.
Yeah, mi naitwa Jack Walili. Jina langu la ukweli naitwa Jackson. Swala langu kubwa la kushiriki hili swala, mimi baada ya kuonekana kwamba kidogo na uwezo wa kutambua wasanii wenye uwezo wa kushiriki swala hilo, basi uongozi wa Oswadi ukawa umeteua ukanikabidhi fomu ili niweze kufanya shughuli ya kuwazungukia wasanii wote wadogo kwa njia ya mtandao, njia hata kwa pikipiki, hata kwa gari, nihakikishe wamefaulu kuchukua fomu and then waweze kushiriki swala hili.
Ewa, kwa hiyo wewe ni upo miongoni mwa wale watu ambao tayari wako na hizo fomu na watu wanakuja kuchukua fomu kwako.
Ndio. Ndio, achukua fomu kwangu na maelekezo mengine nawapa, maana maelekezo nimepewa na Oswadi.
Na sawa. Na ili jambo halijaanza leo, limeanza ni tarehe 26. Yes. Yeah. Unaonaje mwitikio wa watu wanakuja kuchukua fomu au wanalipokea vipi?
Ya, kwa kweli namshukuru Mwenyezi Mungu kutokana ambavyo najulikana na ili swala la muziki huwa nafanya, lakini siwezi kushiriki mashindano. Wapo wengi wamekuja kuchukua fomu kwangu kwa kuwa swala la muziki nalifahamu, na mpaka sasa hivi na wasanii waliokuja kuchukua fomu ni wapo ndani ya wilaya tatu. Wilaya Ngara na wasanii wamechukua fomu na wamejaza, na wilaya Biharamulo na Karagwe. Kwa hiyo natumai ndani ya hizi wiki mbili tutapata washiriki wa shindano hili wengi sana.
Unawaambia vipi wasanii ambao bado hawajachukua fomu?
Ya, kama kauli mbiu inavyosema, muziki ndio maisha yako. Usipochukua fomu huwezi kujua una nafasi gani katika usanii. Nakutana nao wananiomba namna ya kuperform pale, hao ndio nimewashirikisha kuja kufanyaje kuchukua fomu ili waweze kushindana. Kwa hiyo mpaka sasa ambaye hajachukua fomu anione Jack Walili.
Na mtazamaji wa COK TV, umepata kuwasikiliza washiriki ambao ni wasanii kutoka hapa Rulenge. Hatujapata fursa ya kukutana na wasanii wengine, lakini tuna imani kwamba tutapata nafasi. MC Oswald Bland, kuna watu wanaimba na kucheza, unawazungumziaje hawa?
Yes. Of course kwa maana ipi yani wanaimba na kucheza.
Kuna mtu ana uwezo wa kuimba lakini ana uwezo wa kucheza. Anaweza akaimba lakini pia akaja na crew yake ya kucheza. Huyu vipi?
Asante. Of course Waswahili wanasema mshika mawili siku zote moja umponyoka. Utakapokuja kwa tiketi ya kuimba basi utasimama kwenye mlango wa kuimba tu. Utakapokuja kwenye nafasi ya kucheza basi utapata nafasi ya kucheza tu. Kwa hiyo hautaingia kwenye kucheza alafu tena utaingia nafasi tena ya kuimba. Kwa nafasi ambayo utakokuwa umejisajili ni hiyo hiyo, ni moja. Kama kuimba utabaki kwenye kuimba, kama kucheza utabaki kwenye kucheza tu peke yake.
Tumepata kuzungumza na Jackie, huyu ni mgawaji wa fomu hapa Rulenge.
Yes.
Kuna sehemu gani tena ambapo kuna fomu ambayo mtu anatusikiza sasa hivi anatamani kuchukua fomu lakini ajue azipatie wapi katika nafasi ambayo yuko huko? Ni wapi?
Asante, asante. Of course kama nilivyoweza kusema jambo ni kubwa, ni mashindano ya kiwilaya Ngara Star Search. Hivyo basi wigo mpana wa fomu lazima ziwe sehemu tofauti tofauti. Kwanza kabisa kwa Rulenge zinapatikana Mapiano. Mapiano Club, tiketi ni fomu hizo zinapatikana kwa bei nafuu kabisa shilingi 2000 tu ya Kitanzania, lakini pia zinapatikana kwa Tumpende Farmers. Ni farmers ambayo inafahamika kwa mazingira yetu ya Rulenge. Kwa yeyote yule ambaye atamani kushiriki, fomu zinapatikana pale kwa shilingi 2000. Kwa Ngara mjini zinapatikana The Minutes Bar kwa shilingi 2000. Ukifika pale counter unajipatia fomu yako tu vizuri. Pale pale Ngara kuna ndugu yangu mwingine anaitwa Bagege, huyu ni afisa hamasa kutoka kwenye Chama cha Mapinduzi pale Ngara. Of course ukimuona Bagege unapata hiyo fomu kwa shilingi 2000, lakini ukija Kanazi zinapatikana kwa producer Koni kwenye studio za Tustopani Records. Kwa Kabanga zinapatikana kwa Omi Pro. Ukifika pale kwa Omi Pro unajipatia fomu zako tu kwa bei nafuu, lakini pia kwa Benako zinapatikana Evelyn Club zinapatikana pale fomu kwa shilingi tu 2000 ya Kitanzania. Hizo ni sehemu ambazo tayari fomu zimeshafika. Kwa yeyote yule ambaye ana kipaji cha kuimba na kucheza asogee aweze kujipatia fomu yake.
Kwa kumalizia, ni jambo gani ambalo unatamani kuambia washiriki lakini pia wazazi kwa ujumla wenye watoto wenye vipaji ambavyo vinahusiana na hili shindano?
Asante. Kwanza kabisa mimi ni waombe na niwasihi wazazi kwamba tunaamini kipaji tunapewa na Mwenyezi Mungu. Kipaji ni talanta. Kipaji ni gift, ni zawadi. Kwa hiyo kama kweli mtu ana kipaji lakini pia ana miaka kuanzia umri wa miaka 18 na kuendelea, basi tunamkaribisha aweze kushiriki mashindano yao, kwa sababu wenzetu huko mbele wanasema tunakufungulia dunia. Na kauli mbiu yetu tunasema ajira ni kipaji, yani, kipaji ni ajira yako. Kwa hiyo utakapoonyesha kipaji, mazingira yetu ya Ngara kuna platform nyingi sana ambazo mfano kila mwaka kuna mbio za mwenge ambazo zinafanyika kitaifa. Ukiwa nominees kwa maana ya kufanya vizuri kwenye mashindano haya, basi serikali yetu itakuangalia kwa jicho la tatu, watakupa platform ya kuperform na vitu kama hivyo, kwa sababu hata mimi mwenyewe as MC Oswald Brand najishughulisha na shughuli za sanaa kwa maana ya kusherehesha. Pia nina vikundi ambavyo of course ninapopata nafasi ya kusherehesha kwenye maharusi, nachukua baadhi ya vikundi naenda nao kushiriki nao. Kwa hiyo ina maana kupitia haya mashindano wale ambao watakuwa wamefanya vizuri nitawashika mkono kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Kumbe pamoja na zawadi zitakazo kuwepo kwa ajili ya mshindi, kuna mtu unaweza ukamshika mkono.
Yes.
Yes. Hicho ni kitu kizuri. MC Oswald, unapatikana wapi mtu akitaka kufuatilia vitu vyako, kwa sababu inaonekana una vitu vingi ambavyo tukiachana na ile hapa vitu vingine tutazungumza siku nyingine. Katika ushereheshaji wako, nikupe dakika 0 uweze kujielezea unapatikana wapi ili mtu akiwa na jambo lake akupate kwa urahisi.
Asante ndugu mwandishi kutoka COK TV, nikushukuru sana kwa time yako. Pia kama ulivyosema, nichukue wadhifa huu kwa maana nafasi hii ya kipekee kabisa kujitambulisha. Naitwa MC Oswald, napatikana Rulenge, Ngara, Kagera, Tanzania. Kwa huduma nzuri ya ushereheshaji unaweza kuniona, napatikana kwenye platform tofauti tofauti. Kwa maana ya Instagram napatikana kwa jina la MC Oswald underscore events, lakini pia kwenye Facebook unapatikana kwa jina la MC Oswald Madandi. WhatsApp na waga napenda kutumia namba yangu ya simu kwa 07 17 56 45 95. Lakini pia napatikana kwenye mitandao mingine kwa maana ya YouTube. Ukiingia pale kwa MC Oswald Events unanipata kwenye upande wa YouTube. Na kauli mbiu ya slogan yangu kwa maana ya MC Oswald Brand, tunakwambia kazi na sala.
Yes, mtazamaji wa COK TV, huyo ni MC Oswald Bland na jambo lake hilo la kutafuta vipaji wanaoimba na kucheza, fursa ni sasa. Anakuambia kwamba kipaji ni ajira yako.
Na ya.
Yes. Kipaji ni ajira yako wewe ambao tayari unatazama kipindi hiki kupitia COK TV COK. Niseme nimemalizana na MC Oswald, lakini sitamwacha hivi hivi. Wewe una kipaji MC Oswald kwenye kuimba na kucheza?
Of course wanasema Mungu akupi vyote.
Aha.
Mimi nimejaliwa kusema chochote. Nafanya kazi kwenye shughuli mbalimbali kwa maana ya harusi, send off, matamasha. Yaani mimi nikiona mic tunachanganyikiwa. Kwa kwenye upande wa kuimba ndugu zanguni, huko kumenikalia kushoto. Ila sijui nijaribu kidogo.
Jaribu kidogo tupe vitu.
Sina makosa mi bwana. Naomba tuishie hapo kwa kweli. Naomba tuishie hapo.
Sasa shukrani sana kwa wewe ambaye ulikuwa mwanzo mpaka mwisho ambapo unakwenda kutamatisha kipindi hiki kufika mwisho.
Naomba tuishie.
Niseme ni wanasema kileleni.
Of course wanasema to the climax.
Ni tamati. Sasa hiyo climax unajua ni lugha yako wewe ambayo umetumia ada hapo.
Sawa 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 sawa.
Hapa ni mwisho wa kipindi hiki. Mimi ni Miski Abubakari na nilikuwa nao Augustine Photo Studio, watengenezaji wa picha kali za wanasema picha mnato na picha
Si za stili, si zile za nini, kwa sababu
yes, picha zote ambazo unahitaji. Lakini pia kama una jambo lako, una harusi, una party yoyote ndogo kubwa, unahitaji kufanya makala yoyote, unaweza kuwatafuta hawa. Ni watu wazuri na wana uhakika na kazi wanaoifanya. Namba ni 0764 01 02 10, 0764 01 02 10. Kipindi ni Tuzungumze Maisha na COK TV. Mimi ni Miski Abubakari, tukutane tena katika kipindi kijacho. Bye bye. Karibu Tuzungumze Maisha na COK TV.